Sasa hizi za ndani hizi nimalize za ndani jamani.
Ndio. Karibu sasa, wasaa wako huu sasa.
Za ndani sasa jamani hizi. Hizi kidogo mnipe masikio.
Ndio.
Hizi nzito.
Mhm.
Kama mahakama.
Wenyewe wanasema kuna msemo mmoja anasema wazungu what comes around?
Goes, what goes around
What goes around comes around.
What goes around?
comes around.
Yes.
Kiswahili ule ni muosha uoshwa.
Afu kwa Kiarabu wenyewe anasema kama tudinu tudani. Tudani. Yaani ubaya ukiufanya basi nao pia utakurudia.
Utakurudia.
Kwa Kiswahili tunasema sasa kwa Kiswahili sasa ubaya ukiufanya nao unakurudia. Mambo yanaanza kurudi sasa.
Wapi?
Unaomba huko mtu ashikiki kambini.
Eh?
Balaa.
Mm.
Ashikiki kambini.
We.
Kivipi?
Anaweza karudi saa 8 usiku, watoto wamelala, alafu akamshtua mlinzi ampe maji. Alafu anajimwagia kama katoka tizi vile. Wewe watu wajanja nchi hii wewe.
Umeona huku au huku?
Hapa kama mahakamani bwana.
Unauliza hiyo kambi huku au huku?
Yaani haya majani kama yani maua
Rangi waziona.
mekundu na kijani.
Haya yanatokea huku au
Hey! Hapa nazungumza na alqaum la tafakkarun. Kwa watu wenye kufikiri ndio watajua nani msumbufu katika nchi. Wewe mtajua nani msumbufu katika nchi.
Eh.
Unaambiwa balaa. Lakini kuna siku moja ilikuwa kuna game ilichezwa.
Mm.
Hiyo game kuchezwa, kuna baadhi ya viongozi wa kuridhishwa na kiwango chake.
Eh.
Zikabwagwa sana. Yaani sio kupigwa, yaani hapa sana, yani sana tu zikapigwa sana ni za ndani, kuna mtu kalimpa za ndani, kumbe ilisemekana itakiwa toka dirisha lile lilopita lile wa baada ya kugundua amerudisha mawasiliano
Maneno mtupili vile maneno eh. Iliyopita. Wamle kichwa.
Oi.
na watu wake wa
Oi.
mzuri sasa hivi, alafu sana yani sasa hivi jua sasa Kiswahili sasa hivi jua.
Na ile moja sema unacheka nini? Ongea Kiingereza wewe.
Nani kwani?
Kwani mkataba
Wewe unamaanisha nani kwani?
Ah.
wake unaelekea ukingoni?
Baba Jeni bye bye.
We.
Ndio. Yaani unajua bwana unaambiwa unapo si mchezo unaambiwa.
Eh.
Pashikiki.
Sema mimi mama nakwambia yule mtu si vile msumbufu msumbufu, ila mimi na guarantee nakwambia kati ya wachezaji ambao wako smart hapa kichwani katika ligi yetu, yule yupo top
Kichwani. Eh.
Wewe kwa hiyo
3.
Sio top 3 moja.
unamsifu kwamba anafanya makusudi eh?
Yule yupo top 3.
Unajua kauli ya Mbangile ni kama mtu anafanya makusudi.
Ana akili sana yule.
Huyu anajua anachokifanya.
Ana akili yule.
Huyu anajua anachokifanya. Unajua ule sio mzembe mzembe, ule anajua
Oh.
Kwa hiyo anawavuruga makusudi.
anachokifanya. Ule kafuata pesa bwana nchi hii bwana.
Anajua bata iko wapi.
Simekwambia mambo, nimeongea vitu lugha tatu nimezungumza.
Ndio.
Kiingereza
Arabian, English and English na Swahilian.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Nikaambia kwa lugha tatu.
wasipoelewa basi.
Tena muelewi.
Kwa hiyo nini mwisho wake sasa?
Nini mwisho wake nini sasa hapo?
Nini mwisho wake?
Kuala Lumpur.
Akupiga ngumi ya sikio, wewe mpige ngumi ya jicho.
Akikuuliza umeisikiaje?
Akikuuliza unasikiaje, wewe unaonaje?